Hili jambo limeleta uzito kidogo, na ili ulielewe vizuri basi nikurudishe kidogo mwaka 2020 pale ambapo Diamond na Tanasha Donna waliachana. Diamond na Tanasha waliachana mwezi wa pili kama mwezi huu huu ambao Diamond na Zuchu wameachana, lakini kipindi kile kuna vitu vingi sana ambavyo viliongelewa kwamba ni sababu gani ambazo zilipelekea Diamond na Tanasha Donna waachane. Kwanza kabisa watu wengi wakasema kwamba familia Diamond Platnumz haikumkubali kabisa Tanasha Donna kutokana na tabia zake za hapa na pale. Lakini jambo la pili, ilisemekana kwamba yule mwanadada ambaye alionekana kwenye video ya Jeje kipindi kile ambapo inatoka ilikuwa ni mwezi wa pili 2020, watu wengi wakasema kwamba kipindi kile huyu dada anaitwa Malaika, yule dada ambaye ameonekana akicheza pale kwenye video ya Jeje ni video vixen. Watu wakasema kwamba yule ndio chanzo, yale mauno ndio chanzo cha Diamond Platnumz kuachana na Tanasha Donna, kwa sababu watu wakaanza kumuhisi kwamba Diamond Platnumz huenda pengine anatoka na yule mrembo, ndio maana amemsahau kabisa Tanasha Donna. Hilo ndio jambo ambalo liliongelewa sana kipindi kile. Lakini mwaka huu pia Diamond Platnumz mwezi wa pili huu huu ametoa wimbo na mwanadada mrembo kabisa anaitwa Mswaki. Huyu dada ni ameonekana kwenye video ya Yatapita, lakini baada tu ya video ile kutoka, boyfriend wa huyu dada akaanza kulalamika kwamba amekuwa akimpigia sana simu hapokei. Basi moja kwa moja Instagram wakaanza kusema kwamba huenda Diamond Platnumz ameanzisha mahusiano na huyu mwanadada anaitwa Mswaki na video vixen wa Yatapita. Watu wengi wakaanza kuhisi kwamba huenda ni kweli Diamond Platnumz ameanza mahusiano na huyu dada. Sasa watu wakaanza kumfananisha, kweli kabisa kwa sura huyu dada ni mzuri na amemzidi Zuchu kwa asilimia kubwa sana, na hata kwenye behind the scene msanii Diamond Platnumz alisikika akimsifia namna gani kwamba huyu dada ni mzuri, na akiwasihi na akiwasa sana vijana kwamba watafute pesa ili waweze kuwa na wanawake wazuri kabisa kama huyu mwanadada. Sasa leo hii watu wanahisi kwamba huenda sababu ikawa sio Aaliyah peke yake, kwamba sababu ya Zuchu kuachana na msanii Diamond Platnumz huenda sio Aaliyah peke yake, kama vile ambavyo inasemekana sasa hivi kwamba Aaliyah ndio sababu au ndio chanzo cha Zuchu na Diamond Platnumz kuachana, lakini watu wanasema kwamba huenda pia huyu mwanadada ni sababu kubwa kabisa ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz kuachana, kwa sababu kuna post ambayo huyu dada ameposti siku ya jana, na ilikuwa ni siku moja tu baada ya Diamond Platnumz kutangaza kwamba ameachana na Zuchu. Huyu dada kupitia Instagram ameposti picha zake nzuri kabisa, na pale chini kwenye caption amesema, ninafumba macho yangu nimeona vitu vingi vya kutosha. Hilo ndio jambo ambalo huyu dada ameandika kupitia Instagram, na watu wanasema alikuwa wapi kuposti maneno kama haya siku zote hivi hadi leo hii ameanza kuposti haya maneno baada tu ya kusikia kwamba Diamond na Zuchu wameachana. Hivyo watu wakaanza kusema kwamba huenda Zuchu amevumilia vya kutosha hadi ameamua kumwacha Diamond Platnumz. Huenda alikuwa anakutana na vitu vingi sana kupitia SMS za Diamond Platnumz, au Zuchu alikuwa ameshagundua kwamba Diamond Platnumz anamchiti na wanawake wengi sana, kwa sababu huku kuna Aaliyah, huku kuna huyu video vixen, na huenda kuna wanawake wengi sana ambao Diamond Platnumz anatoka nao kisirisiri. Sasa huyu dada ameposti hii posti na watu wengi wanahisi kwamba hii posti ina relate na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuachana, kwa sababu amesema nimeona vitu vingi sana, nimeamua kufumba macho, kwamba sasa hivi kila kitu ambacho nakiona hajali. Ndio maana halisi ya huyu mwanadada kuandika hii posti. Basi moja kwa moja hapo chini naomba uweze kuniambia unahisi kweli Diamond Platnumz anaweza akaachana na Zuchu kisa huyu mwanadada Video Vixen ambaye anafahamika kwa jina la Mswaki, ndio jina ambalo anatumia Instagram. Asante sana, naitwa Hansi. Hapo chini utaandika komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu mara kwa mara pale ambapo tunazipandisha. Asante sana, kutakie siku njema.